Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Mbezi Beach High School, Kajala ameweza kusema kwamba ameishi maisha magumu sana katika kipindi chake cha usichana, lakini ni kwa kujitakia yeye mwenyewe. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi hao katika movement ya Sisters ambayo inakutanisha wasanii sita kama Shilole, Queen Darleen, Kajala mwenyewe, Mwasiti pamoja na mke wa msanii Shetta Mama Kaira, na movement ya Sisters wakiwa wanapita mashuleni na kuzungumza na mabinti ambao wako mashuleni hapo kuhusiana na mambo yao mbalimbali ya kike, lakini hasa ni kujitambua ili kuweza kuishi vizuri kama wanawake na kujiandaa kwa ajili ya maisha mengine baada ya kutoka shuleni. Na hapa Kajala akizungumza na wanafunzi hao wa Mbezi Beach High School na kueleza mambo ambayo yeye ameyapitia ili kuwapa green light wanafunzi hao.
Asante. Binti wa leo, binti wa leo. Mimi naweza nikasema mimi kwenu nyinyi ni kama, yani nyote ni watoto wangu, kwa sababu mimi nina binti kama nyinyi. Kwa hiyo najua wazazi wanapata kazi gani kuishi na binti kama nyinyi, kwa sababu mnakuwa wajuaji, mkiambiwa kitu mnaona kama mnaonewa. Sana sana utaona kama yani kama mama anakuzingua hivi, lakini sio kama anakuzingua, mama yako anakupenda, ndio maana anaongea na wewe na anakwambia hivi na hivi, umeelewa? Mimi changamoto ambayo nayoipata kumlea labda Paula, niseme unaweza ukamwambia asante, unaweza ukamwambia kama amerudi likizo anataka kwenda kutembea kwa rafiki yake, mimi siruhusu. Mimi Paula hajawahi kutembea nyumbani kwa rafiki yake hata siku moja. Najua watu hawawezi kuamini kwa sababu watu wengi wananitukanaga kwenye mitandao wakijua Paula anamlea tofauti sana. Lakini Paula hatoki getini nyumbani bila mimi. Yeye mwenyewe ananiambia mimi ni overprotective. Naweza nikasema ndiyo kwa sababu najua mimi nimetokea wapi. Mimi nilivyokuwa kama nyinyi nilifanya vitu vingi sana. Nilimsumbua mama yangu sana sana. Naambiwa niende shule, nafika shule, nikiona mama ameondoka, mimi nazunguka, nabadilisha nguo, naenda na maisha mengine. Kwa mama yangu kila siku alikuwa analia. Lakini kipindi hiko nilikuwa naona mwache tu alie, unajua eh? Lakini saa hizi nalia mimi, najua maumivu yake. Mnaelewa? Kwa mzazi akiwa anakuambia unaitwa nani? Gile, usifanye hivi na hivi na hivi. Inabidi umsikize mamako. Ujue anakupenda kiasi gani na anahangaika kwa ajili gani, kwa ajili yako. Umeelewa? Ndio hicho mimi ambacho kikubwa naweza kukuambia. Kwa mimi nilikuwa nikipelekwa shule natoroka, naenda club, naenda wapi, nitasingizia sijui. Mimi nilikuwa nimeingia jitegemee kama mwanamichezo. Nilikuwa nacheza basket sana. Kwa hiyo tukawa tunadanganya, tumeambiwa tunasafiri tunaenda Morogoro kucheza basket. Sasa niko nani kwenye timu ya shule. Mzazi anakukubalia, lakini wewe umedanganya. Umeelewa? Unaenda zako kufanya mambo yako. Unaenda kufanya mambo yako. Lakini huko nyuma hata kama yani wewe umedanganya, mzazi hajui, lakini anakuwa anaumia. Unaenda unafanya vitu ambavyo yani havistahili wewe kuvifanya kwenye umri wako, then utarudi una pretend kama nothing happened, unaendelea na vitu vingine, lakini jua baadaye ndio inakuja. Mimi imenikosti sana baadaye, kwa sababu nikakimbia shule, nikapata ya kupata, nikampata babake Paula akanipa mimba, nikatulia. Kutulia, yani umetulia lakini huna mwelekeo. Yani upo inabidi, yani hata kulea kwenyewe uwezi kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu ambavyo yani mwanamume alokupa mimba sasa inabidi yani ufanye kila anachotaka yeye. Umeelewa? Kwa sababu wewe mdogo, uelewi. Kwa hivyo unaanza maisha kwa kujilazimisha yani, lakini sio, ingekuwa nimesoma nadhani isingekuwa hivi. Kwa hiyo nikafanya vitu vingi, unajikuta unafanya vitu vingi kwa ajili ya kufika ambapo mahali unapataka, kwa sababu kwenda shule. Unaelewa? Lakini ningekuwa nimesoma sasa labda ningekuwa niko ofisini mimi, naingia ofisini, nafanya hivi na hivi, umeelewa? Nafanya kazi zangu naondoka. Lakini ikabidi niingie kwenye sanaa. Japo sijasema sanaa ni kitu kibaya, hapana. Sanaa ingekuwa nzuri zaidi ningekuwa nimesoma zaidi. Mnaelewa? Kwa sababu nimeishia katikati, kwa hiyo nikawa najitahidi kwa sababu nimelazimishwa. Mimi nilikuwa yani sio muigizaji, yani sikupenda kuigiza.
Lakini kwa sababu JB alinifuata akaniambia, Kajala una muonekano mzuri, ukisimama kwenye TV yani lazima mtu atakuangalia. Kwa hiyo inabidi ufanye sawa, ngoja tu hivyo. Unafanya kwa sababu umeamua una muonekano mzuri, ujaribu kufanya. Lakini sio kwamba ulifanya unapenda. Kwa hiyo ningekuwa nimesoma, ningekuwa no, mimi I have my work, na kila kitu cha kufanya, lakini hivyo. Sasa inabidi ufanye vitu ambavyo mtu anakulazimisha. Lakini baadaye ndio imekuja kuwa kazi yangu, ndio inanifanya mimi namsomesha Paula, ndio inanifanya mimi nalipa kodi ya nyumba, ndio inanifanya mimi navaa, napendeza, nakula, nawasaidia wazazi wangu. Hivyo. Lakini mimi nachowaomba jamani, kusoma ndo kila kitu. Shule ndo kila kitu. Mama yako akikwambia, hata kama si wanasemaga eti kuna age fulani ukifika unakuwa una kiburi. Hapana, usimdharau mzazi wako. Msikilize anakuambia nini, mpende, jua huyu ananiambia hivi kwa sababu ananipenda na ananitakia mazuri ya baadaye. Je, mimi namwambiaga Paula, ipo siku utakuwa uko shule, unaambiwa Paula inabidi urudi nyumbani, labda mama yako hayuko vizuri, unakuja unanikuta mimi sipo, nimekufa. Unafanya nini? Anabedua bedua macho tu, oh sijui nini. Naambia utafanya nini? Kwa sababu mimi ndio kila kitu ambacho unacho. Umeelewa? Unategemea mimi nikusomeshe nifanye nini? Nikifa, wakina Mwasiti wapo, lakini unafikiri watamtekea kama wanavyomtekea sasa hivi ambapo mimi niko hai? Hapana. Lazima atamfuata Anti Mwasiti. Atamfuata Anti Mwasiti, Anti Mwasiti, mwezi mimi sijalipa ada sijui nini nini. Paula unajua mambo sio mazuri, subiri labda mwezi ujao nitakusaidia. Lakini ningekuwa mimi mwenyewe hata ningeenda kuiba au ningeuza kila kitu ambacho ninacho. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo hata sasa hivi hapa akimfuata sasa najua mamake anamwangalia. Mwasiti hata wiki tu Paula njoo chukua si nimekuletea viatu. Ngoja niondoke. Kwa hiyo mimi nachoomba jamani, nachoomba. Yaani tuna vitu vingi, kama mimi nina vitu vingi sana vya kuwaambia, yani kama nyinyi mabinti nilivyopitia kwenye maisha yangu. Mimi nimepitia maisha magumu sana. Lakini kwa kujitakia. Ni kwa kujitakia. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawana uwezo hivyo, lakini walikuwa na uwezo wa kunisomesha, wa kufanya kila kitu. Mimi yani ni mtoto ambaye nikienda shule yani nagewa hela yangu, naenda shule narudi hivyo. Lakini nilikuwa naona zile kampeni za shule, bwana Kajala twende huku, tunafanya hivyo hivyo, tunakimbia. Kwa naona wazazi ni wapumbavu, nafanya ambavyo wananiambia marafiki zangu. Baadaye ikaja kunikosti, nikazaa, nikaolewa. Kuolewa bila yani kuolewa na mtu tu nimekutana naye from nowhere. Tumekaa si miezi mitatu tu ngapi ngapi, kwa sababu nikakaa jela mwaka mzima. Huko sikujitakia. Kwa sababu ningekaa na huyo mwanamume ningemwangalia mara mbili mara tatu nikajua yeye anafanya nini. Hizo hela anazonipa mimi kukutana siku ya kwanza tu kunipa hali ya hela ametoa wapi? Si ningekuwa nimejua kitu gani anafanya. Lakini nimeona hali ya nimeshoboka. Ni kweli kuto kujitambua. Nilishoboka na hali ya siku ya kwanza nimefika nyumbani namwambia mama, mimi nataka kuolewa. Mama ananiambia wewe unataka kuolewa mtu umekutana naye hata wiki una. Ndio hivyo nimecharuka kama na mashetani. Ndio hivyo nataka kuolewa, nataka kuolewa. Ndoa ya kanisani haiwezi kuvunjika leo wala kesho. Tukaishia jela. Mimi nimetoka, yeye bado yuko jela. Nimepata faida gani? Kwa hiyo mimi nachoomba jamani, tujitambue, tusikilize wazazi, tuacheni kukurupuka. Msome kwa bidii kwa sababu hivi vitu vipo. Kwa sababu hiyo miaka yote nilivyokuwa kama nyinyi, nimefanya hivyo vitu na mpaka leo hii na umri wangu hivi, bado hivyo vitu vipo na vinakuja vingine. Kwa hiyo vitu vinaendelea tofauti na tofauti. Kwa hiyo nyinyi mkimaliza shule mtavikuta vingine ambavyo sisi hivi vya huku nyuma vinakuwa ni old tayari. Kwa hiyo tusome tu. Utakutana na vitu vya ambavyo vya wakati wako utavifanya na maisha yataendelea. Mimi nawaomba hivyo.